Karibu katika episode ya 5 ya recap yetu. Tunasonga mbele pale tulipokuwa tumekomea katika episode ya 4. Ni mara baada ya kumshuhudia bidada Yori akiwa anazungumza na bibi yake anamhitaji aweze kuolewa. Lakini bidada Yori alikuwa anakataa kabisa na kusema kwamba hawezi kuwa na mahusiano na Miniwan kwani yule ni rafiki wake kutokea udogoni. Ila upande wa mwenyekiti alikazania kwamba hauendi kuolewa eti kwa sababu tu unampenda huyo mtu au umpendi, hapo unakwenda kuolewa kwa sababu ya mikataba ya kibiashara. Lakini hata hivyo bibi hakutaka kumlazimisha sana mjukuu wake ni aina gani ya mwanaume ambaye awe naye, ila akamwambia kuwa kama utataka kuolewa wakati mwingine hakikisha unatafuta mtu mwenye hadhi sawa sawa na sisi, sio unajisogeza huko Mbagala rangi tatu, unajisogeza Manzese Uswahilini, eti unatuletea mtu ambaye hadhi yake haifanani kabisa na sisi watoto wa Masaki. Kuwa makini sana. Hasa kale kabidada Heji baada ya bwana wake kuweza kukamatwa kupelekwa gerezani kwa makosa ya mauaji, basi kakawa kamekata kabisa tamaa. Lakini mamake akasema kuna wanaume wengi sana katika hii dunia, utakuja kumpata mwanaume bora sana kuliko hata yule mwanaume ambaye inaonekana alikuwa na skendo mbaya kwenye mitandao. Na mama akasema kama unashindwa kutafuta mwanaume sahihi, basi nakuhakikishia kwamba nitakuja kukutafutia mwanaume. Lakini wakati huo huo walikuwa wanaenda kukutana na mwamba anafahamika kama Miniwan. Jamaa alipoweza tu kufika akasema, jamani mnisamee, yani hata muda wa maandalizi umekupo mdogo, kwa hiyo nimeshindwa kuwaletea hata zawadi, ila mtatakwenda tu kujipatia chakula itatosha. Lakini mwamba Miniwan alipotoka tu kukutana na wale, moja kwa moja akaelekea kwa bibi huku na akamletea maua ya thamani sana. Bibi alifurahi kweli kweli, lakini sasa ndio hivyo, mjukuu wake amkubali huyu mwamba. Kiuhalisia ni kwamba mwamba Miniwani anampenda sana bidada Yori, lakini jamaa huyu ni mjanja kinoma, yani anajua namna ya kucheza na wazee. Unaweza ukaolewa pasipo hata kutaka. Hasa huyu mwamba Miniwani yeye ni mtoto wa kuwa adopted. Sasa alikuwaga hajui hicho kitu mpaka alipofikia umri wa kama miaka 20 hivi. Siku moja alimsikia shangazi yake akiwa anasema hivi, unajua kwamba Miniwani ni mtoto ambaye alikuwa adopted na sio mtoto wa kuzaliwa na ile familia ya kitajiri. Na kutoka siku ile mwamba ndo aligundua kwa nini wazazi wake walikuwa wanampenda zaidi mdogo wake kuliko yeye, na kwa nini walimpeleka nje ya nchi kwenda kusoma ili asiwe jirani na familia yao kila wakati. Ndio akagundua kwamba yeye kumbe sio mtoto wa kuzaliwa pale. Lakini kutokea katika hicho kipindi kigumu, bidada Yori ndo alikuwa mtu pekee aliyekuwa akimfariji na kumziba masikio asisikie yale yote ambayo yanaongelewa. Kutokea wakati huo mwamba akawa anamuelewa kinoma bidada. Hasa huku upande wa pili mama yake na bidada HG, kale kabidada kenye mapepe mapepe kidogo kanakotaka kuolewa na yule mwamba aliyekamatwa kule gerezani, basi akawa anaongea na kijana Miniwani na kusema kwamba nitawekeza pesa yangu nyingi sana popote pale mtakapotaka. Lakini mwamba Miniwani akasema kwamba mama, utatusamee kidogo, kampuni yetu inajitosheleza kwa sasa hivi, haihitaji kabisa mwekezaji, yani tuko vizuri. Mama alipogundua kwamba hii mbinu ya kwanza ni kama haijafanya kazi, basi akaja na mbinu nyingine, akaanza kusema kwamba unajua Eji kutokea akiwa mdogo anapenda sana kulitaja jina lako eti. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba mama akaamua tu kunyooka moja kwa moja kuanza kumtongozea mtoto wake. Lakini wakati mama yuko bize kumtongozea mwanae yeye moja kwa moja ameelekea huku magerezani kuja kwa mpenzi wake yule ambaye yeye ndo anampenda kwa moyo. Na mwamba anajitapa, yani muda wote anaongea tu kwamba natoka mimi sio muda mrefu, wala usihofu mchumba, ndakuja kukuoa. Lakini bidada akasema mamangu anasema niachane na wewe eti. Na mwamba akakazania kusema kwamba hakikisha kwamba unaolewa na mimi, usikubali kuolewa na mtu mwingine yoyote, kwa sababu mimi ndakusaidia wewe kuwa mlisi wa zile mali zote. Bidada ashachanganywa tena na mapenzi. Alipotoka tu pale akakutana na dada yake Yori, akaanza kumwambia dada, wewe bado unaendelea kuona mizimu. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba lile tambiko ambalo bibi alikuwa ameliandaa la kukuondoa wewe kuona mizimu bado ina maana halikufanya kazi na hauna sifa za kuwa mwenyekiti wa kampuni ajaye. Kwa hiyo unatakiwa kuondolewa kwenye ushindani, tubakie wachache ambao tuko kawaida. Ukweli ni kwamba limewahi kufanyika tambiko moja kubwa sana na bibi alitumia gharama kubwa sana katika kugharamikia lile tambiko, lakini kiuhalisia ni kwamba lile tambiko alikufanya kazi, ila bidada alimdanganyaga bibi yake na kusema kwamba kwa sasa hivi haoni mizimu. Hasa ni mbaya ni kwamba bidada alipokuwa amedanganya uongo ule, ikabidi kuendelea kudanganya mauongo mengine mengi sana, yani uongo wa kwanza ukawa unazaa muongo mwingine tena. Na hali hii ya kuona mizimu imemtenganisha na marafiki wengi sana na watu ambao aliwapenda sana. Wakati mwingine akitazama familia namna ambavyo zinakaa pamoja, yeye hawezi kufanya kitu kama hicho. Lakini huku upande wa pili, mwamba Gengyoka aliyopo kule gerezani tayari wana sheria mbalimbali na watu wakubwa sana wanaojua sheria vizuri, wakawa wanahangaika kutafuta namna gani watakwenda kumsaidia. Hii kesi ilikuwa ngumu ese, hakuna kwa kuchomokea mwamba. Na bahati mbaya nchi za wenzetu katika zoezi la kusimamia sheria hawanaga kabisa maelekezo kutokea juu. Hata kama mzazi wako yuko juu sana, bado huwezi ukapokea maelekezo yoyote yule, yani mahakama inajisimamia yenyewe. Kwa hiyo nyekundu ni nyekundu na nyeusi ni nyeusi na nyeupe ni nyeupe. Kwa hiyo Kuna kupindua pindua mambo, sheria inafuata mkondo wake. Lakini mtaalamu Maki naye alikuwa anapitia vizingiti vingi sana kwa sababu anashindana na watu wenye pesa. Kwa hiyo hata kiongozi wake akaanza kumwambia kwamba wewe unatakiwa kuacha kabisa kufuatilia kesi hii na nimekuhamisha kitengo. Hasa mshikaji baada ya kusimamishwa kusimamia ile kesi alikwenda baa akanywa sana na marafiki zake, walipiga stori kama zote. Lakini wakati huo huo kumbe ndani ya hoteli hiyo hiyo bidada Yori naye alikuwepo. Ila marafiki zake na mwamba Mark wakajiongeza kidogo na kusema bidada anaonekana ameelewa, inabidi tumsaidie kumpakia kwenye gari arudi nyumbani. Ila bidada akasema tafadhalini sana msijaribu kunigusa hata kidogo. Hasa wao wakahisi bidada ana mashauzi, hahitaji msaada wao. Kumbe huyu bidada hata hajalewa vizuri, alikuwa anawasaidia wao wenyewe wasijaribu kumgusa kwa sababu wataingia matatizoni. Lakini mwamba Mark akaona kukaa mbali na mchuchu mchuchu huyu mbona itakuwa haina faida yeyote ile. Mwamba akaamua kujisogeza yeye mwenyewe mdogo mdogo, akamfuata bidada mpaka pale alipokuwa amekaa. Na miamba wengine wakajitokeza pia wakasema huyu mjinga huyu asije akatongoza, hebu tumfuate pale tukamsikilize nini ambacho anakifanya. Sasa bidada Yori kwa mara ya kwanza leo ndo anapata nafasi ya kukaa na watu kama hivi. Na bidada akawa anaongezewa tena ulabu. Bidada amekunywa kinoma, akaanza kufunguka. Aisee, katika ulimwengu wa roho kuna mambo yanatisha jamani. Kuna mizimu inapata shida, yani kuna mizimu mingine inaishi vizuri, mingine inapata shida sana. Yaani kila nikilala mizimu inanitembelea, inaanza kuomba msaada ikihitaji kuweza kusaidiwa. Bidada akawa anajikuta anafunguka tu, anatoa siri zake karibia zote. Hasa bidada akaendelea tena kujiongezea ulabu. Mwamba Maki akamwambia, we dada, kunywa pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya yako. Bidada akasema, hapana, sio hatari kwa afya yangu, ni hatari kwa mwili, lakini kwenye nafsi yangu mimi inanifanya nihisi bomba sana. Na bidada akaambiwa kwamba unywaji wa pombe kupita kiasi huo utakusababisha uchukiwe na familia yako. Bidada akashtuka sana, akaanza kumuuliza Mwamba Maki, wewe umejuaje kuhusiana na familia yangu kwamba inachukia mimi nikinywa pombe? Bidada akasema, yani familia ambayo inaninyima amani, familia ambayo inanipangia mtu wa kuweza kuolewa naye, yani silipendi liminiwani halafu eti ananiambia mimi niolewe naye, nimechoka. Akaanza kuvua mpaka zile gloves mikononi mwake. Na bidada akasema, yani mimi nitakiwa niolewe na mwanaume handsome kama wewe. Akamfuata mwamba akamchana shati yake, akasema, haya, naondoka na hichi kipande cha shati yako kwa sababu wewe kaka ni handsome, kwa heri. Na kama unavyojua tena, mlevi si aongopi bana, akilewa vizuri moja kwa moja amerudi nyumbani na kile kipande cha shati anacho bado mikononi mwake. Na ukumbuke bidada ana jina kubwa sana katika nchi, kwa hiyo kuonekanika akiwa anafanya mambo ya ajabu huenda ikawa ni kitu cha ajabu tena. Bidada ameamka kupata habari zake na kile alichokuwa amekifanya ikamsababisha alie, ikabidi kumtumia mwamba shati moja la gharama kinoma, na akasema unisamee sana kwa kitendo ambacho nimekufanyia jana, mimi nikilewa huwa sijielewi eti. Hasa mashikaji zake wanasema, oya mwamba, yaani ile zawadi ya shati ulilopewa ukiuza haraka haraka unachomoa ST. Mwamba akasema hata kama ni shati ya gharama kiasi hicho siitaki kabisa, naomba irudishwe. Na akalibeba lile shati moja kwa moja akaenda kulirudisha kwa bidada Yori. Lakini amefika tu anaenda kumkabidhi mfanyakazi mmoja na kumwambia kwamba naomba umpelekee bidada Yori, mwambie mimi sihitaji zawadi yoyote wala fidia yoyote kutokea kwake. Lakini huyu mfanyakazi akasema bidada Yori akitoa zawadi huwa hajawahi kurudishiwa. Lakini pia zikawa ndo habari za mjini kwamba bidada Yori aliweza kumpatia mwanaume zawadi ya shati, inamaanisha kwamba bidada amempenda huyo kijana au? Basi bidada alipoweza kurudi nyumbani kwake akaanza kutafuta gloves zake, aliziweka wapi? Kwa sababu sasa hivi mikono yake ni meupe kabisa na hajaenda ofisini siku ya leo. Sasa kumbe mwamba Maki amekuja huku nyumbani kwa bidada kuja kurudisha shati, hataki kabisa mazoea. Wakati huo anasikia hodi, kuamini macho yake kwamba eti mwamba Maki ameweza kupajua nyumbani kwake. Akasema wewe umepajuaje nyumbani kwangu? Mwamba akaanza kusema unajua jana ulipokuwa umelewa nilikusaidia kukuleta mpaka nyumbani kwako, wewe mwenyewe ndio ulinitajia address. Na mwamba gengeuke akasema hivyo ndivyo nilivyoweza kupajua nyumbani kwako, kwa hiyo nimeamua kuja kukurudishia shati lako ulilonipa kama zawadi, lakini pia kuna gloves zako niliweza kukushikia. Na hapa bidada ndo akawa anakumbuka sasa tukio zima kwamba baada ya kuweza kuvua zile gloves alimchania chania mwamba shati lake. Alafu baada ya hapo wakati anatoka nje pale katika kutembea tembea hivi alitaka kugongwa na gari, mwamba ndo akajitokeza na kumsaidia. Na bidada anakumbuka kwamba aliweza kumshika mwamba mikono yake. Sasa akaanza kuwaza, huyu mwamba itakuwa anateseka sana na kuona mizimu kwa sababu jana nilimgusa mkono wake jamani. Kwa hiyo bidada akawa anajua kabisa kwamba amemsababishia mwamba matatizo, huenda hata ili shati analirudisha kwa sababu ameanza kuona mizimu, ndio maana amemrudishia vitu vyake. Baadaye akaamua tu kumkaribisha ndani ya nyumba. Oya, karibu basi. Hasa bidada akajua kabisa kwamba mwamba mpaka dakika hii atakuwa anaona mizimu. Akaanza kusema kuona mizimu ni kitu cha kawaida kwa sasa, uwe na amani tu. Sasa wakati huo mwamba haelewi bidada anazungumzia nini, ila akitazama ndani ya nyumba anaona kuna katoto fulani kanamwangalia sana.
Hey, dada, una maana wewe una mtoto? Bidada akasema hapana, huyo ni mtoto wa jirani amekuja kucheza mchezo wa kujificha. Ni mtoto ambaye kiukweli tunaheshimiana na kupendana sana. Hasa Mwamba hajui kwamba huyu anayemuona mbele yake sio mtoto bali ni mzimu. Ila bidada ameshagundua hisa kwamba Mwamba ana uwezo wa kuona mizimu ila anashindwa kutofautisha mazingira ya mizimu na ya binadamu wa kawaida. Basi Mwamba akasema mtoto anaonekana na wasiwasi sana, basi tuendelee kucheza huo mchezo wa kujificha. Basi wakaendelea kujificha, wanajikuta wakati mwingine wamejificha wote ndani katika kabati moja. Bidada anajua kabisa kwamba hapa wanacheza na mzimu, kitu ambacho ni hatari, kwa sababu mzimu unaweza ukakukamata ukasema unataka zawadi ya damu, sijui utaupatiaje. Hasa Mwamba akiwa amerudi nyumbani nyakati za usiku sana, kulikuwa kuna baridi kinoma, tena lile baridi la Arusha au la Njombe kule. Akawa anajiuliza hili baridi da limetokea wapi? Hasa ile kuzumuzumu mara mbili mara mbili mazingira, sio nagundua kale katoto ambako kalikuwa kametokea kwenye ile nyumba ya bidada eti kako mpaka nyumbani kwake. Mwamba akaogopa sana, akasema ina maana katoto kamenifuata mpaka huku, mimi nimeondoka na mtoto wa mtu. Eh bwana, unadhani nini ambacho kitakwenda kujili? Tukutane katika episode inayofuatia, itakuwa na majibu mazuri zaidi ya nini ambacho kitakwenda kujili. Lakini kama kawaida, ofa yetu inaendelea kama kawaida, ofa ya mtu kuweza kujipatia subscribers kuanzia 100 na kuendelea kwa gharama ya shilingi 10,000 tu, alafu zoezi hilo linafanyika ndani ya masaa 2 tu, unakuwa umepata subscriber wako. Unachotakiwa kukifanya ni kuja inbox haraka sana kupitia nambari yangu ya simu ya 0622113984. We njoo niambie kwamba nahitaji kuongezewa subscriber katika chaneli yangu, nina shilingi 10,000, nahitaji subscriber 100 na kuendelea. Basi utapatiwa huduma hiyo mapema kabisa na kazi itakuwa nasonga kama kawa.